Hii ni sehemu ya 10 katika msimu huu wa tatu wa simulizi inaitwa Penzi Lililopotea. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati bado tunajiuliza maswali, hali za binti Angel na Nesi Zamaradi ziko vipi mara baada ya kupata ajali na kisha kutokea uvamizi pale katika hospitali ya Amana ambapo alikuwa amepelekwa kwa ajili ya matibabu. Kwanza tujue akina Taita Bonge watatumia mbinu gani kuwasafirisha wale manesi wawili waliotekwa kwa kazi maalum kule misituni, lakini pia Komando Martini atachukua hatua gani mara baada ya taarifa hiyo kumfikia. Hii ni sehemu ya 10 ya Penzi Lililopotea msimu huu wa tatu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Taarifa ya kupotea kwa manesi wale waliotekwa na Junior hatimaye ilimfikia Komando Martini, na kitendo hicho kusema kweli kabisa kilimshtua sana. Kwa mbali alikumbuka ambavyo alivyowakuta mabinti wale wawili Eva pamoja na Anna, namna vile ambavyo walikuwa wanatumikishwa na Dr. Tambwe kule msituni. Hivyo basi kupitia tukio hilo akaamini moja kwa moja kwamba Dr. Tambwe atakuwa anahusika na tukio hilo la utekaji. Alijawa na hasira ikiwa bado angali kitandani hospitalini. Alikuwa anamtamani mno Dr. Tambwe pamoja na vijana wake, huku dhumuni lake kubwa lilikuwa ni kutaka kuitokomeza kabisa biashara ile ambayo alikuwa anaifanya Dr. Tambwe, ili hata wengine waokoke dhidi ya unyama ule ambao alikuwa anaufanya. Hivi Dr. Tambwe anajikuta yeye ni nani haswa katika hii dunia? Anajihisi kwamba yeye ndio ana nguvu kiasi gani mpaka afikie hatua ya kufanya kile ambacho anajisikia? Nasema anajihisi nani? Nauliza, anajihisi nani yule fala? Mjinga tu asiyekuwa na hata chembe ya huruma katika moyo wake. Alikuwa anazungumza vile Komando Martini kwa hasira, na huku alikuwa anatetemeka kwa hasira, ili hali kichwani mwake napo alikuwa anaendelea kukumbuka baadhi ya mateso makali ambayo amewahi kuyapitia kipindi kile wakati alipokuwa chini ya ulinzi mkali wa Dr. Tambwe na akawa amemnyanyasa nusura ya kuuawa. Hali hiyo ya kumbukumbu ya machungu ambayo alikuwa amepitia ilikuwa inazidi kumjaza hasira zaidi Komando Martini. Pale pale sasa akanyanyuka kwa nguvu pale kitandani ambapo alikuwa amelala, kwa sababu alikuwa bado hajapona vizuri, akajikuta alikuwa na yumba yumba. Lakini hata hivyo mwisho wa siku alisimama vizuri. Jambo la kwanza kabisa aliingiza mkono wake kwenye mifuko ya gwanda lake ambalo alikuwa amevaa. Mara baada ya kutokukuta kile ambacho alikuwa anatafuta, aliwatazama wauguzi wote ambao walikuwepo pale wodini na kisha aliwauliza kuhusu mkufu wa mmoja kati ya mabinti ambao walimsaidia kuyaokoa maisha yake kule msituni pindi alipokuwa ametundikwa kwenye msalaba. Mkufu wangu uko wapi? Alikuwa anauliza vile swali Komando Martini kwa sauti ya juu kabisa, na huku alikuwa na hema haraka haraka. Hakuna muuguzi aliyemsogelea mwamba huyu ambaye alikuwa anaonekana kuchafukwa roho yake. Mkufu ule ambao alikuwa anahitaji ni kweli kabisa alikabidhiwa. Aliupokea na kisha kuufunga kwenye msuli wa mkono wake wa kushoto uliokaa kikakamavu. Mara baada ya kufanya jambo hilo sasa alitoka wodini na huku alikuwa anachechemea, ingawaje alikuwa anaonekana kutembea kikomando, hali ya kuwa wauguzi waliokuwa wanamtibia walikuwa wanaishia kumsindikiza kwa macho tu. Wote walikuwa wanaogopa kumkaribia Komando Martini kwa namna vile ambavyo komando huyu alikuwa amefura kwa hasira. Kwa mwendo ule ule sasa hatimaye Komando Martini alitoka nje kabisa ya jengo la hospitali. Huko nje alipanda taksi na kisha kumwelekeza dereva taksi eneo ambalo alikuwa anahitaji kwenda. Ilikuwa ni nyumbani kwake. Alipofika mke wake hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anaona. Mara baada ya kumuona mumewe alikuwa amerejea nyumbani baada ya mara ya mwisho kumwaga kwamba amekwenda vitani. Alikuwa anajua ndio sasa alikuwa amerejea, hata asijue kabisa kwamba yuko hapa mjini kitambo tu, na alikuwa na tabia kwa siri pasipo yeye kujua. Basi alimkimbilia kwa ajili ya kumlaki, lakini Komando Martini alikataa katukatu kufanyiwa kitendo hicho na mke wake kipenzi, wala hata ndani ya nyumba yake ya kuingia, isipokuwa alikwenda store katika eneo ambalo alihifadhi pikipiki yake kubwa nambari 175, lakini pia alitungua upanga wake aliyowahi kutumia miaka mingi iliyopita pindi ambapo alikuwa vitani huko Khartoum, Sudani.
Martin mume wangu, kwani kuna kitu gani kinaendelea? Mbona nakuwa sielewi? Wala hunipatii kabisa ushirikiano, ama sistahili kujua chochote ambacho kinaendelea? Tafadhali sana zungumza na mimi basi mume wangu. Alikuwa anazungumza vile tu mke wake na Komando Martini, lakini Komando alikuwa kimya tu. Martini mume wangu, tafadhali zungumza na mimi basi, kitu gani kinachoendelea? Mke wa Komando Martini mara baada ya kumwona mumewe yuko kwenye heka heka ya kuisafisha pikipiki yake pamoja na upanga, halafu hajibu kabisa kile ambacho alikuwa anaulizwa, ilibidi mke wake amuulize tena ili kusudi kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea muda huo, kwa sababu mara ya mwisho alimwaga pindi alipoelekea Lundu. Tangu wakati ule hakuwa na mawasiliano naye kabisa hata kwa dakika moja tu. Kwa sasa kitendo cha kumwona alikuwa amerejea ghafla hapa nyumbani, na tena akiwa mwenye majeraha katika mwili wake, kilimfanya mke wake huyu apigwe na bumbuazi kubwa, hasa hasa akiwa anashangazwa na hali ya janziba ambayo alikuwa nayo, kwa sababu alitegemea kwamba siku atakaporejea kutoka huko Lundu basi iwe siku ya furaha katika upande wao, kwa sababu kila mtu atakuwa na hamu na mwenzake. Lakini sasa mambo yalikuwa tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa ametegemea. Komando Martini alikuwa na wingi wa janziba, hata asimsikilize kabisa mke wake kile ambacho alikuwa anazungumza. Zaidi alikuwa anaendelea tu kuisafisha pikipiki yake, alifanya marekebisho kwa kiasi chake. Mara baada ya kumaliza alipiga kiki moja tu, moto ukanasa kwenye plagi ambayo ilikuwa kwenye bodaboda hiyo, na pikipiki ikaanza kuunguruma. Lakini mume wangu, nakwambia kabisa wala sio haki hiki ambacho nafanya. Unafikiri usiponiambia mimi utamwambia nani sasa? Na ni kwa nini utake kushirikisha? Mke wake alikuwa anazidi kulalamika tu, na mara hii Komando Martini alimgeukia na kisha kumtazama kwa jicho la ngebe, na kisha akazungumza kwa sauti ambayo ilikuwa na hasira. Nyamaza bwana. Usifikirie kwamba kazi imekwisha. Hapana, kazi bado inazidi kuendelea, na tena imekuwa ni kazi ngumu zaidi tofauti na vile ambavyo nilikuwa natarajia. Kwa sasa mume wangu, ni wapi ambapo naelekea? Narejea huko huko ambako nimetokea. Hapana kabisa mume wangu, mimi sikushauri urejee huko, bado nakuhitaji sana mume wangu. Najua hilo, lakini wakati unazungumza haya, tazama pia mkono wangu hapa. Hapa begani pia umeona palivyo? Naona kuna mkufu. Basi huo mkufu ni mmoja kati ya watu waliopoteza maisha huko msituni. Kuna binadamu mmoja anafanya kazi ya haramu huko msituni. Anateka watu na kisha kuwanyonya damu, anakwenda kufanya biashara ya hizo damu. Hafai kabisa kuendelea kuwepo hapa duniani. Alijaribu hata kuondoa maisha yangu na kunipatia mateso makali pia. Sasa ni mtu aliyetangaza vita na mimi. Sina budi kumalizana naye kiume, kwa kuwa mimi mwenyewe ni mtu wa vita vile vile. Anaitwa Dr. Tambwe. Namjua vizuri kabisa kwamba anaitwa Dominic. Ni adui mkubwa sana wa maisha, tena mbwa hafai kabisa hata kwa kulumangila yule. Alikuwa anazungumza kwa jazba kweli kweli Komando Martin, na huku mdomo wake ulikuwa unatetemeka kwa hasira. Alikuwa anamtamani sana Dr. Tambwe kana kwamba ni simba mwenye uchu wa nyama ya swala. Lakini sasa mume wangu, kama ni hivyo, ni kwa nini usiombe msaada serikalini? Mke wake alikuwa anashauri vile. Sihitaji msaada wote ule, kwa sababu mimi bado niko na nguvu za kutosha, pia nina uwezo wa kupambana na huyu mtu. Kwa hivyo sihitaji msaada wote ule. Alikuwa anazungumza vile Komando Martini, na huku alikuwa anajiamini kweli kweli. Nitakula na hisani moja. Abadani siwezi kabisa kukubali. Yaani nasema kwamba nitakufa naye kweli kweli. Alikuwa anaongeza kuzungumza maneno hayo. Alikuwa anadhamiria kabisa kumfanya kitu kibaya Dr. Tambwe pamoja na genge lake lote. Mke wake hakuwa na neno jingine la kuzungumza, ilibidi awe mpole tu na kuheshimu serikali ya kichwa cha Martini. Hakuwa na haja ya kuendelea kumshauri kwa sababu alikuwa anajua fika kabisa kwamba ushauri wake bado hautakuwa na nguvu, kwa sababu Komando Martini mwenyewe alikuwa anaamini kile ambacho alikuwa amekiona kwamba ni sahihi upande wake. Kimya kilikuwa kimechukua nafasi kwa sekunde chache, lakini pindi kimya hicho kilipokuwa kimechukua nafasi, ghafla walisikia sauti ya mlinzi ilikuwa naomba ruhusa ya kumfungulia geti mtu ambaye alikuwa anabisha hodi mfululizo. Komando Martini pamoja na mke wake kwa pamoja walitazamana kule getini, na kisha Martini alitoa ruhusa, mlinzi alifungua geti. Walioingia ndani walikuwa ni mwanamke na mwanaume. Muonekano wao, jinsi vile ambavyo walikuwa wamevaa mavazi yao, Ilitosha kabisa kutoa tafsiri kwamba ni watu wenye maisha ya kawaida, kwa sababu hata walipoingia ndani ya geti la jumba hili la Komando Martin walionekana kushangaa shangaa kana kwamba kila kitu ambacho walikuwa wamekiona ni kigeni. Walionekana kushangaa shangaa kana kwamba kila kitu ambacho walikuwa nakiona hapo kilikuwa ni kigeni kabisa mbele ya macho yao. Habari yenu jamani. Habari ya muda huu. Kwa sauti tofauti tofauti, sauti ya kike na sauti ya kiume zilisikika zilikuwa zinawasabahi Komando Martin pamoja na mkewe. Nafurahi sana kukuona Martin. Mimi naitwa Kipele na huyu mke wangu anaitwa Skola. Ni wazazi wa Eva. Dhumuni la kuja hapa ni kutaka kujua hali ya binti yetu aliyetoweka nyumbani majira ya saa 11 jioni. Miaka miwili imekatika sasa. Taarifa iliyotufikia ni kwamba mkufu aliyokuwa ameuvaa mara ya mwisho mtoto wetu umekutwa nao wewe. Kwa sasa la yangu nafikiri unaweza kunipatia majibu ya maendeleo ya binti yetu huko aliko. Mzee Kipele alikuwa anazungumza pale kwa uchungu mkubwa kweli kweli, na huku machozi alikuwa anamtoka kwenye jicho lake moja. Wakati wote ambao Mzee Kipele alikuwa anazungumza hayo, Komando Martin alionekana kuwa bize kukagua hitilafu ndogo ndogo ambazo zilikuwa kwenye pikipiki yake. Lakini mara baada ya kusikia jina la binti huyu ambaye alikuwa ameambiwa na Mzee Kipele, aliacha mara moja kufanya kile ambacho alikuwa anafanya. Alimgeukia mzee huyo na huku alikuwa anamtazama mara mbili mbili, ili hali kichwani mwake alikuwa anakumbuka tukio lile la binti Eva kugongwa na nyoka aina ya koboko pindi walipokuwa kwenye harakati za kutoroka kule msituni. Kusema kweli kabisa, Komando Martin alisikitika mno. Leo hii eti alikuwa anapata kuwaona wazazi wake binti yule. Ulikuwa na uchungu ulioje waliompata katika moyo wake. Alikuwa anawaza tu Komando Martin kwamba atumie lugha gani nyepesi ambayo haitawaumiza wazazi hawa. Lakini mwisho wa siku aliona kwamba hakuwa na njia mbadala zaidi ya kuzungumza ukweli wa kile ambacho kilitokea kwa binti yao Eva. Alitekwa na magaidi na nilifanikiwa kumwokoa na kumtorosha, lakini mwisho wa yote sikufanikiwa licha ya juhudi zangu zote ambazo nilikuwa nimeonyesha. Lakini mtoto wenu aligongwa na nyoka akawa amefariki dunia. Alikuwa anazungumza pale Komando Martin kwa sauti ya chini iliyojaa simanzi ndani yake, kwa sababu alikumbuka vizuri heka heka ambayo ilitokea siku ile ambayo alikuwa anajaribu kutoroka kutokea kule kwenye himaya ya Dr. Tambwe mnyonya damu. Wazazi hawa kusema kweli kabisa walilia sana. Hawakuwa na budi kukubali kile ambacho walikuwa wameambiwa na Komando Martin. Waliondoka na huku walikuwa katika hali ya majonzi. Nasema kabisa kwamba Tambwe utakufa kifo kibaya, mwanaharamu wewe. Alikuwa anazungumza vile tu kwa sauti ya jazba Komando Martin. Ilikuwa ni mara baada ya wale wazazi wa binti Eva kuondoka. Komando Martin alikuwa anaendeleza kula kiapo dhidi ya Dr. Tambwe. Alikuwa anazidi kufikiria kifo gani ambacho atatakiwa kufa jamaa yule mshenzi ambaye alikuwa anaendesha biashara ile ya kunyonya damu. Na sasa alikuwa anasubiri giza liingia ili kusudi aanze safari yake kuelekea kule iliko kambi ya Dr. Tambwe akafanye balaa, hali ya kuwa Junior naye pia alikuwa anasubiri giza lianze, aanze safari ya kuelekea huko kuwapeleka wale manesi wawili aliyokuwa amefanikiwa kuwateka katika hospitali ya Amana Dar es Salaam. Tukielekea sasa upande wa pili, ikiwa ni hapa hapa Dar es Salaam Tanzania, hatimaye mzee Hashimu anapata kuyasikia majina ya watu wake. Ilitajwa na hospitali ambayo walikuwa wamepelekwa pia. Zaidi alipokea kibali cha kuwaona wagonjwa wake. Kwa sasa upesi upesi akarejea ndani ya gari lake tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea huko kwenda kuwaona. Na hiyo ilikuwa yapata saa 11 za jioni. Wakati yupo kwenye gari lake, ghafla simu yake ya mkononi mzee Hashimu ilianza kuita. Alipoangalia ili kusudi kujua nani aliyekuwa anampigia simu, aliona kwamba alikuwa ni Mr. Isiaka, jamaa yule ambaye alikuwa anamuhimiza wakutane ili kusudi amwambie jambo kuhusu mtu aliyekuwa anaitwa Sierra. Sasa mzee Hashimu alikuwa kati kwa kati. Alikuwa anawaza ampatie jibu gani jamaa huyu, jibu ambalo litamshawishi akubaliane naye ili kusudi hata akija kumwambia waonane akubali. Mara baada ya kupata jibu la kumpatia, alipokea simu ile ya Mr. Isiaka, akajaribu kumwelekeza kwamba alikuwa ametengwa na mchakato fulani ambao umempelekea awe busy kwa muda ule. Lakini Mr. Isiaka akamjibu kwamba afanye juu chini waonane, kwa sababu hakuna nafasi nyingine itakayotokea wao kuketi meza moja na kisha kuzungumza yale ambayo alikuwa amekubaliana kuzungumza, ambayo ni kuhusu Sierra, kwa sababu jamaa yule alikuwa anahitaji kujua Hashim na mke wake wako vipi. Alikuwa anafikiria zaidi kutoa msaada endapo kama atajihakikishia kile ambacho alikuwa anafikiria, nao ulikuwa ni msaada wa kumtoa huko msituni aliko, na ndio maana alikuwa anahitaji kukutana na mzee Hashim kwa udi na uvumba jioni hii ya leo, ambayo pia huko kwenye himaya ya Malkia Sierra tunaona Josh alikuwa anakubali kuvua mkufu kwa dhumuni la kumvisha mama yake wa kuitwa Malkia Sierra ili kusudi apate kupona maradhi yale ambayo yalikuwa yanamsumbua. Tukielekea sasa huku msituni katika ngome ya Malkia Sierra, upepo mkali ulikuwa unavuma. Wingu kubwa jeusi nalo lilikuwa linatanda angani. Miali ya radi ilikuwa inamulika kwa hasira kweli kweli, na ukungurumo nazo za hapa na pale zilikuwa zinaendelea kulindima kila mara na kupelekea hofu kutanda kwa wakazi wa himaya hii chini ya Malkia Sierra. Watu wote waliokuwa wamekusanyika nje ya nyumba ya Malkia Sierra wakisubiria mrejesho wa tiba ambayo alikuwa ameileta kijana Kipwe, hawakuwa na budi kila mtu kurejea nyumbani kwake na kisha kujifungia ndani kutokana na hiyo hali. Kwa muda mfupi eneo hilo lilikuwa ni jeupe. Hakukuwa na mtu yoyote wala kiumbe hai chochote ambacho kilikuwa kinaonekana kutambaa. Hata mifugo nayo ikarejea kwenye mazizi yao pamoja na vibanda vyao. Hali ilikuwa imepoa kabisa. Giza nalo kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele ndivyo lilivyokuwa linazidi kuongezeka. Nuru ilitoweka kabisa kwa kasi ya ajabu. Lilikuwa ni jambo tata na lenye kushangaza. Kila mkazi aliyekuwa ndani ya hema hiyo anajikuta akiwa na hofu kubwa katika moyo wake, hasa kwa namna vile ambavyo upepo mkali ulikuwa ukivuma kwa hasira, ashiria mbali ngurumo za kutisha zile ambazo zilikuwa zinalindima pia. Baadhi ya nyumba zilizuliwa kabisa paa zake, nyingine nazo kuta zilikuwa zinadondoshwa. Mambo yalikuwa sio mambo, kila mtu alikuwa roho juu tu. Kipwe, Hajrati pamoja na mzee Komba wote macho yao yaliyotupa kule kwa mzee Chombo. Hata mzee Chombo naye alipoona alikuwa anatazama kwa jicho la tatu, akajua fika kabisa kwamba yeye ndiye atakayebeba lawama zote kwa chochote ambacho kitatokea. Hivyo basi aliona ipo haja ya kutuliza dhoruba ile kabla mambo hayajawa mabaya zaidi. Upesi upesi mzee Chombo alinyanyuka, alitembea polepole kutoka ndani ya nyumba ya Malkia Sierra. Alipofunga mlango na kutazama nje, lengo lake lilikuwa ni kuelekea nyumba ya pili iliyokuwa mbele ya macho yake ili kusudi kuchukua dawa ambayo itatuliza hali hiyo tata ambayo ilikuwa imezuka punde tu Josh alipovua mkufu ule. Lakini kwa namna vile ambavyo hali hiyo ilivyokuwa, mzee Chombo akajikuta alikuwa anahofia kutia maguu, lakini kumbe wakati yeye alikuwa anahofia kufanya jambo hilo, upande ule kwenye nyumba ile ambayo alikuwa anataka kwenda kuingia, kulikuwa na mzee mwingine mmoja hivi ambaye naye alikuwa anafikiria mara mbili mbili kutoka kwenye nyumba ile na kisha kwenda kwenye ile nyumba aliyomo Malkia Sierra, akiamini fika kabisa kwamba ile nyumba itakuwa salama kuliko ile ambayo aliyomo. Kwa sasa kitendo cha kuwa na mlango alikuwa amefunguliwa, alichomoka upesi, lakini kabla hajafika mlangoni mwa nyumba ya Malkia Sierra, ghafla alimomonyoka na mwishowe aligeuka kichuguu. Ni kama vile alikuwa ameumbwa kwa udongo, na jinsi tukio hilo lilivyokuwa limetokea ghafla tu lilimwacha mdomo wazi kabisa mzee Chombo ambaye alikuwa mlangoni anashuhudia. Alistaajabu sana kusema kweli. Akarejea nyuma upesi sanjari na kufunga mlango kwa nguvu, jambo ambalo likawafanya waliomo ndani ya nyumba ile kushtuka sana, hasa hasa Kipwe na Hajrati pamoja na mzee Komba. Vipi tena mzee, kuna kitu gani? Kipwe alikuwa anamuuliza vile swali mzee Chombo, lakini mzee huyo hakuzungumza neno lolote. Kinywa chake kilikuwa ni kizito kutamka kile ambacho alikuwa amekiona huko nje, jambo ambalo liliwafanya watu wote kuzidi kupigwa na butwa, hata uoga ulikuwa umejaa pima. Hatimaye sasa Kipwe naye alisimama na kisha alijongea mlangoni kuchungulia, akidhani kwamba huenda akaona kile ambacho alikuwa amekiona mzee Chombo mpaka ajikute yupo kwenye hali kama hiyo ya kushangaa. Basi alifungua mlango polepole na huku alikuwa na wasiwasi kibao. Mwisho wa siku alipata upenyo uliopelekea aweze kuchungulia nje. Na kusema kweli kabisa hakuamini kile ambacho alikuwa anakiona. Kichuguu kilikuwa kinaonekana pale nje katikati ya nyumba ya Malkia Sierra. Ajabu zaidi, wadudu aina ya kumbikumbi walikuwa wanaonekana kutoka kwa kasi mmoja mmoja na kisha kutanua mbawa zao wakirukaruka. Hii maana yake nini sasa? Alikuwa anawaza vile Kipwe, na huku mapigo yake ya moyo yalikuwa yanakwenda mbio Muda ule ule mzee Komba alikuwa ameshamkaribia pale mlangoni ambapo Kipwe alikuwa amesimama, ambapo naye alishuhudia kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale nje. Mnaponza watu kwa ujinga wenu nyinyi wenyewe, alikuwa anafoka vile mzee Komba. Maneno yake hayo akiyazungumza kwa lugha ile ambayo alikuwa anatumia kule kijijini Lundu. Komba alipoona kumbikumbi wale alihisi kabisa kwamba tayari kuna laana ilikuwa imeanguka kwenye himaya hiyo mara baada tu ya Joshi kuvua ule mkufu wake. Lakini hata hivyo Kipwe hakujali kwa sababu alichokuwa anazungumza mzee huyo abadani hakuweza kabisa kuelewa hata kimoja, isipokuwa alikuwa anahisi kwamba mzee huyo alikuwa amekasirika. Alifunga mlango na kisha akarejea kule ambako alikuwa ameketi mwanzo. Mzee Komba yeye hakurudi nyuma, bali mara baada ya Kipwe kuondoka pale mlangoni, naye alifunga mlango ili kusudi aone vizuri kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale nje. Hali ilikuwa ni tata kweli kweli pale nje, na punde mara baada ya upepo kuvuma kwa muda mrefu, radi nazo zilikuwa zinazidi kurindima pamoja na ngurumo za hapa na pale. Hatimaye sasa mvua kubwa ilianza kunyesha. Bado mzee Komba alionekana kutazama kule nje. Moyo wake nao ulikuwa na maumivu makali kweli kweli. Alikuwa anahofia maisha ya wakazi wa Lundu yatakuwa vipi, kwa sababu mtu ambaye walimtumaini kwamba atakuwa ni mkombozi wao ndio huyu ambaye leo hii alikuwa amevua mkufu wake, hali ya kuwa hatakiwi kabisa kuvua huo mkufu, kwa sababu atakumbwa na hali tata itakayopelekea kushindwa kupambana na Chifu Gato pamoja na askari wake kwa ujumla. Mzee Komba kusema kweli kabisa alisononeka mno katika moyo wake. Chozi la utu uzima nalo lilikuwa linamtoka machoni. Lakini pindi yupo kwenye hali kama hiyo, ghafla kuna kitu ambacho aliona kule nje, tena kwa mbali sana. Kitu kile ambacho alikuwa amekiona kilistua kweli kweli moyo wake. Ilibidi sasa awe mtulivu ili kusudi aone ni kitu gani kile ambacho alikuwa anakiona kwenye mvua ile kubwa ambayo ilikuwa imeambatana na upepo mwanana. Dakika kama 5 baadaye mzee Komba aligundua ni kitu gani kile ambacho alikuwa anakiona kwa macho yake. Alikuwa ni binadamu kikongwe kabisa, kwa sababu mkono wake wa kuume alikuwa ameshika mkongojo, na kadri muda ulivyokuwa anazidi kusogea mbele, yule mtu alikuwa anazidi kuonekana vyema. Hatimaye sasa alikaribia kufika pale ambapo kulikuwa na kile kichuguu ambacho kilikuwa mbele ya nyumba ya Malkia. Sura ya mzee huyo, mzee Komba alikumbuka vizuri kabisa. Ni miaka mingi sana ilikuwa imepita tangu atoke Lundu, na hata haikuwahi kabisa kujulikana wapi ambapo alikuwa amekimbilia huyo mtu. Alikuwa ni Ajuza, bibi yake Shange. Mara ya mwisho alipotea katika mazingira ya kutatanisha mara baada ya kurishwa mkuki na Chifu Gato. Hata hivyo mkuki ule haukuweza kabisa kumpata kwa sababu alitoweka mara moja kama kiza kinavyoangaza pindi nuru inapotoweka. Basi mara baada ya kujihakikisha kwamba ni yeye, mzee Komba akajikuta alikuwa anapata ujasiri wa kutoka nje ili kusudi akazungumza naye jambo, na huku alikuwa na imani kabisa kwamba uwezo wake alionao huyu bibi basi wanaweza kuleta nafuu kwa wakazi wa Lundu. Lakini kabla hata hajatoka pale ndani, ghafla akasikia sauti ilikuwa inamuita Josh. Sauti hiyo ilikuwa inatokea mdomoni kwa yule ajuza ambaye leo hii mzee Komba alikuwa amemshuhudia kwa macho yake mara baada ya muda mrefu kupita bila kuona sura yake. Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa inaita mara tatu na kisha ikakoma, alafu akapotea kimazingara. Hapo sasa mzee Komba alifunga mlango na kisha kuegemea ukuta. Hakutamani tena kuona kitu gani ambacho kitatokea, isipokuwa alizipiga hatua zake kusogea pale ambapo alikuwepo wenzake ambao wote walikuwa wamemzunguka Malkia Sierra, ambaye tayari tiba yenye kutibu magonjwa yake aliyokuwa anamsumbua ilikuwa katika mwili wake ambao ni ule mkufu. Lakini wakati anaketi tu mzee Komba, Joshi naye alikuwa anasimama na kisha kuelekea nje. Alipotoka alifunga mlango, ikiwa huku nyuma aliwaacha mzee Chombo, Hajrat pamoja na mzee Komba walikuwa katika hali ya sintofahamu kuhusu kijana huyo. Upesi upesi Hajrat alinyanyuka na kisha kwenda kumchungulia kule nje ambako alikuwa ameelekea, lakini hakumuona kabisa. Aliangaza macho yake huku na kule, lakini bado hakufanikiwa kabisa kumuona. Jambo hilo la Joshi kupotelea kule ambako hakukuwa kumejulikana liliwaacha midomo wazi kabisa wote pale ndani. Alikuwa amepotea Joshi, na huku alikuwa ameacha mkufu kwenye kifua cha mama yake Malkia Sierra. Kusema kweli kabisa, jambo hilo lilimtia hofu kubwa sana Hajrat. Akarejea kule ambapo alikuwa ameketi mwanzo, na huku alikuwa na wingi wa huzuni na simanzi kubwa iliyomfanya hata mzee Komba kupigwa na butwa. Isipokuwa sasa hali ilikuwa tofauti kabisa kwa Kipwe pamoja na mzee Chombo.
Wawili hawa walionekana kuwa na furaha tele mara baada ya kuona mkufu upo kifuani kwa Malkia Sierra. Basi kile ambacho alikuwa anasubiria ilikuwa ni kesho ifike ili kusudi waone maendeleo yake yatakuwa vipi. Abadani wao hawakuanza kabisa wala kuuliza wapi ambapo Josh alikuwa ameelekea, ambaye ni mtoto wa Malkia Sierra, kwa sababu haja ya moyo wao ilikuwa imetimia. Hivyo basi walipuuza tu utowekaji wa kijana huyu ambaye alikuwa ni mmiliki wa mkufu huo ambao leo hii wanaotumainia kwamba utaweza kumponya malkia wao. Basi wakati Kipwe pamoja na Mzee Chombo wakiwa kwenye hali kama hiyo ya furaha na matumaini makubwa katika mioyo yao, hali ya kuwa Mzee Komba pamoja na Hajrat wakiwa wanaguswa na kitendo cha Joshi kuondoka, huku upande wa pili pia nako mambo yalikuwa sio mambo. Chifu Zuma bado alikuwa ndani ya msitu wa Balungu anatafuta kaburi la marehemu Beatrice. Alizunguka huko na kule bila mafanikio ya kuliona kaburi hilo. Hivyo mpaka usiku unafika bado alikuwa hajaliona kaburi hilo, na muda wa kusalia kwenye msitu huo ulikuwa ni mdogo mno, tofauti na zoezi ambalo lilikuwepo mbele yake. Chifu Zuma alikuwa amebakiza dakika 5 peke yake za kuendelea kusalia katika msitu wa Balungu. Kwa sasa ilimpasa kulisaka kaburi hilo na kisha kufanya tambiko kama kweli bado alikuwa anahitaji uwepo wa malkia wake ambaye anaitwa Malkia Adama. Chifu Zuma alizunguka huko na kule bila kufanikiwa kabisa kuliona kaburi la Beatrice. Na ndivyo pia muda ulikuwa unazidi kwenda mbele. Hakuwa mwepesi kabisa kukata tamaa, bado alikuwa anaendelea tu na msako wa kulisaka kaburi hilo. Na kitu pekee ambacho kilikuwa kinamshangaza Chifu Zuma ilikuwa ni kuona kwamba msitu uko kimya kabisa, yani hakuna kiumbe chochote ambacho alikuwa anakiona kilikuwa kinazunguka kuku na kule. Basi pinde msako ule unaendelea, hatimaye sasa alifanikiwa kuliona pango. Alishusha pumzi ndefu na huku alikuwa anaamini kabisa kwamba sasa kazi iliyobaki ilikuwa ni ndogo tu, na huenda mahali hapo lilipo hilo pango ndipo lilipo kaburi la marehemu Beatrice pia. Haraka haraka Chifu Zuma akajiongea sehemu ile ambapo kulikuwepo na hilo pango. Alipofika alianza kazi ya kuzunguka huko na kule tena kwa makini mkubwa sana kulitafuta kaburi lilipo. Mwisho wa siku alijihisi kuchoka mara baada ya kutafuta kwa muda mrefu bila mafanikio. Hatimaye aliketi kwenye shina la mti na huku alikuwa anashusha pumzi ndefu, na kwa mara nyingine tena alikuwa amechoka mno, na huku alikuwa anashuhudia jinsi nuru inayotokana na jua ilivyokuwa inapotea. Giza nalo lilikuwa linakaribia kugubika msitu ule. Ndivyo hofu nayo ilikuwa inazidi kumtanda ndani ya moyo wake Chifu Zuma. Alikuwa anahofia kushindwa mtihani ambao alikuwa amepewa na Sangoma kuhusu zoezi la kutoa kafara kwenye kaburi la Beatrice kwa lengo la kuiondoa kabisa ile nafsi ambayo ilikuwa ndani ya Malkia Adama, nafsi ambayo imekuwa ikimwendesha na kumfanya mtia wasiwasi Chifu Zuma, hasa kuhusu ile kauli yake ambayo aliwahi kuitoa kwamba ameshawahi kuishi kabla ya kuishi. Kauli hiyo ilikuwa imejaa utata, na ndiyo kauli ambayo ilimfanya Chifu Zuma kupigwa na taharuki kubwa katika moyo wake. Alikuwa anashindwa kabisa kuelewa na kitu gani ambacho mke wake Adama kilikuwa kimemkuta. Lakini sasa ujio wa mtaalamu yule mzee Bambidu ulipelekea kujua na kitu gani hasa ambacho kilikuwa kimemsibu mke wake. Nafsi ya pacha wake aliyeishi msituni kwa kipindi kifupi na kisha kufariki dunia ndiyo ambayo ilikuwa na muandama kila uchwao. Basi pindi yupo hapo chini ya mti, ghafla akasikia ardhi ilikuwa inatetemeka. Mtikisiko mkubwa uliibuka wakati huo huo. Sasa katika hali ambayo hakuwa ametarajia, Chifu Zuma aliona msalaba uliotengenezwa kwa miti. Msalaba ule ulikuwa umelala pale pale. Sasa Chifu Zuma akahisi ndipo lilipo kaburi lenyewe. Kwa hivyo sasa akamvuta karibu yule kondoo wake aliyekuwa amekuja naye huku msituni. Alichomoa upanga wake haraka sana iwezekanavyo na kisha akaushusha kwa nguvu kwenye shingo ya mnyama yule. Damu ikasambaa mahali pale, hali ya kuwa mtikisiko ule nao ulikuwa unazidi kutetemesha ardhi zaidi. Mara hii baadhi ya miti ilikuwa inaangushwa kabisa, na kwa kuwa Chifu Zuma alikuwa ameshafuata taratibu zote ambazo alikuwa amepewa na mtaalamu, kwa hivyo akaona kwamba hana muda wa kuendelea kusalia ndani ya msitu ule. Haraka sana alianza safari ya kutoweka, na tena alikuwa anadiriki kukimbia kwa sababu hali ile ilikuwa inampatia wasiwasi mkubwa kweli kweli juu ya maisha yake. Giza nene tayari lilikuwa limeshaanza kutanda. Kwa sasa Chifu Zuma akajikuta yupo katika wakati mgumu wa kuyaokoa maisha yake, kwa sababu alikokuwa anakimbilia hakuwa amepaona kabisa. Alijigonga kwenye miti, akanyanyuka na kisha kuendelea na safari. Mambo yalikuwa sio mambo kabisa kwa chifu huyo. Ilikuwa ni muda mfupi baadaye mvua ilianza kunyesha rasmi kwa mara nyingine tena.
Mara baada ya kupita siku nyingi bila kunyesha mvua ndani ya msitu wa Balungu, radi nazo zilikuwa zinarindima tena kwa hasira kubwa. Miti mikubwa mikubwa ilikuwa inapasuliwa vibaya mno na umeme ule mkali ambao unatokana na radi ambazo zilikuwa zinakuja kwa fujo muda wote, na zote zilikuwa zinamlenga yeye, kiumbe pekee ambaye kwa sasa ndio alikuwemo katika msitu huu wa Balungu. Tukielekea sasa upande wa pili, nako maandalizi yalikuwa yanafanyika kunako ngome ya Dr. Tambwe. Maandalizi hayo ilikuwa ni vifaa vya kufanyia kazi haramu ya unyonyaji wa damu. Vilikuwa vinasafirishwa rasmi kabisa ili kusudi kazi iendelee, mara baada ya kupewa uhakika na Junior kwamba uwezekano wa kuwasafirisha wale manesi wawili aliokuwa amewateka ulikuwa ni mkubwa mno, licha ya kwamba jiji la Dar es Salaam lilikuwa limeonekana kuchafuka huku ulinzi mkali na msako ulikuwa unaimarishwa kila sehemu. Kwa sasa vijana wa Dr. Tambwe walikuwa wanashughulika ipasavyo. Walikumbuka pia kuandaa bunduki zao za kivita kwa sababu tayari walikuwa wameshaambiwa kwamba wanakwenda kufanya msako wa kuwanyonya damu watu pori. Kwa hivyo basi lengo la kuziandaa silaha hizo zote za kivita ilikuwa ni kuwa tayari kwa mapambano yatakayojitokeza. Kama kuna watu pori wataamua kupambana nao, watakuwa tayari kuwateketeza kama nzige. Maandalizi hayo yote Nzera alikuwa anashuhudia vizuri. Aliona jinsi gani ambavyo vidume wale waliokuwa katika mili ya mazoezi walivyokuwa bize kuandaa silaha hizo. Kusema kweli kabisa alikuwa anaogopa sana. Sasa kamili kweli wale watu walikuwa wamedhamiria kwenda kufanya ushenzi kwenye ngome ya Malkia Sierra. Kitendo hicho kilimfanya amfikirie Sierra pamoja na hali yake ambayo alikuwa nayo. Lakini pia aliwafikiria watoto wa ile himaya, achilia mbali watu wote kwa ujumla ambao waliweza kuishi nao kwa amani na upendo tangu wakati ule Sierra hajakumbwa na ugonjwa ule wa ajabu. Sasa basi akaona ni wazi kwamba Dr. Tambwe kwa kushirikiana na Jeff wanakwenda kumwaga damu isiyokuwa na hatia kule kwenye himaya ya Malkia Sierra. Roho yake Nzera ilikuwa inazidi kumuuma zaidi. Ndipo sasa alipoamua kwenda kwenye chumba kile ambacho alikuwa amelazwa Jeff kwa dhumuni la kuzungumza naye kwa mara nyingine tena, huku lengo lake kubwa lilikuwa ni kumtaka afute mpango wake wa kwenda kufanya uovu kwenye ile himaya ya Malkia Sierra. Ni kwa nini lakini Jeff umeamua kuwa mnyama kiasi kama hiki? Yaani kusema kweli kabisa sikuwa nimetegemea kama wewe ni mshenzi namna kama hii Jeff. Alikuwa anafoka vile Nzera. Na muda ule anazungumza maneno hayo, Jeff alikuwa amefumba mboni za macho yake. Kwa hivyo sasa mara baada ya kusikia sauti ya binti huyu ambaye alikuwa anaitwa Nzera, alifungua haraka macho yake na kisha kumuuliza kitu gani ambacho alikuwa anamaanisha hasa juu ya maneno yake ambayo alikuwa amezungumza. Jeff hakuisha kumuuliza swali hilo tu moja, bali alikwenda mbali zaidi na kudai kwamba kitendo ambacho alikuwa amemfanyia ndio sababu kubwa hasa ambayo ilikuwa imefanya ageuke mnyama kama vile ambavyo alikuwa anadai yeye. Kwa sasa wewe hauko tayari kushirikiana na sisi, si ndio? Mara baada ya Jeff kumaliza kumaliza sababu zake za msingi, sasa alimuuliza swali binti huyo. Wakati huo uso wake ulikuwa umejaa tabasamu bashasha. Nzera hakuweza kabisa kutoa jibu lake la pale pale, bali alifikiria kwanza jibu la kumpatia Jeff ili kusudi asifanye kosa kwenye kuchagua jibu. Aliwaza kwanza, je, kama atakubali kwamba yuko pamoja nao itakuwa vipi akipewa mkataba saini? Na kama atakata kwamba hayuko pamoja nao, atakuwa kwenye hali ya usalama kweli, ama ataonekana hafai kabisa kuendelea kuwepo mahali hapo, na mwisho wa siku ajikute akiwa na uwawa kabisa? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali Nzera. Kwa sasa kimya kidogo kilitawala mle ndani. Binti Nzera alikuwa anatetemeka. Mambo hayo mawili yalikuwa yanamchanganya kusema kweli. Alikuwa anashindwa kabisa kujua mjibu kitu gani Jeff. Lakini mara baada ya kimya kirefu kidogo, hatimaye sasa alipata jibu sahihi. Lakini kabla hajamjibu, mara ghafla Dr. Tambwe aliingia ndani ya chumba hicho. Nzera akajikuta alikuwa anazidi kuingiwa na wasiwasi mara baada ya kuiona sura ya Dr. Tambwe. Ilikuwa ni sura ngumu mithili ya kiatu cha mgambo. Vipi, mnazungumza kitu gani hapa? Dr. Tambwe alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa na mashaka, na Jeff akamjibu, hakuna chochote ambacho kinazungumzwa hapa mister, isipokuwa huyu binti amekuja tu hapa kunijulia hali, kwa sababu mimi na yeye ni kitu kimoja. Kwa hivyo nikutoe mashaka kabisa mzee, mimi niko pamoja na nyinyi kama ambavyo nyinyi mlivyo pamoja na mimi.
Lazima mpango wetu uweze kutimia. Alikuwa anazungumza pale Jeff, na huku alikuwa anatabasamu bashasha kabisa. Alijaribu kumtoa wasiwasi Dr. Tambwe mara baada ya kuona alikuwa amehisi dhana tofauti kati yake na Nzera. Lakini pia katika moyo wake Jeff alihisi kabisa kwamba Nzera anaweza kumtia kwenye matatizo akashindwa kuaminika, jambo ambalo litapelekea kushindwa kabisa kutimiza lengo lake. Hivyo basi alianza kufikiria njia mbadala ya kukata mzizi wa fitina ili kusudi abaki huru kuamua kile ambacho anakiona yeye kinafaa. Lengo lake kubwa bwana Jeff ilikuwa ni yeye kuhakikisha kwamba anatoweka na Fatuma kule kwenye ngome yake, lakini pia kuhakikisha kwamba kupitia Dr. Tambwe anakuwa milionea pia na yeye, yaani anakuwa ni tajiri mwenye fedha za kutosha zenye uwezo wa kumfanya Fatuma wake aishi maisha mazuri, lakini pia anapata kile ambacho anahitaji kwa wakati sahihi wakiwa pamoja, endapo lengo lake litatimia. Muda ule ule sasa Jeff anawaza jambo hilo. Komando Martin tayari alikuwa ameshaanza safari huko Dar es Salaam kuja mahali hapo kusambaratisha kila kitu. Alikuwa anatumia usafiri wa pikipiki kubwa aina ya Yamaha, moja kati ya chombo cha usafiri chenye kasi isiyo ya kawaida. Lakini pia ndio muda huo huo pia ambao Junior alikuwa anafanya maandalizi ya kuwasafirisha wale manesi wawili aliowateka ili kusudi kazi ianze huku msituni mara moja. Tukielekea sasa upande wa pili, Mr. Hashimu alikuwa anapokea simu ile ambayo alikuwa anapigiwa, na sote tuliona wazi kabisa kwamba mpigaji alikuwa ni Mr. Isiaka. Hello, mzee Mr. Isiaka hapa anazungumza. Ndio kijana, nimekupata vizuri. Sasa mzee, dhumuni langu kukupigia simu na kutaka nikujulisha kwamba kesho mchana tuwasiliane ili kusudi tuje wapi tunakutana. Mwanzo nilikuwa nataka tuzungumze leo leo, lakini kuchafuka kwa hali ya jiji la Dar es Salaam imebidi sasa na mimi nibadilishe ratiba. Alikuwa anazungumza vile Mr. Isiaka. Mzee Hashimu anashusha pumzi ndefu, anaona afueni mbele ya macho yake. Kitendo cha Isiaka kubadilisha ratiba yake juu kwa juu inafanya Mr. Hashimu aone upo uwezekano mkubwa wa kwenda kuwaona wagonjwa wake wawili waliohamishiwa kwenye hospitali nyingine mara baada ya ile hospitali ya mwanzo kupata hitilafu jana usiku. Ni mazungumzo ambayo alikuwa anazungumza punde tu mzee Hashimu alipopokea simu ile. Sawa, mimi sina neno kabisa kijana wangu, na nitajitahidi kwa makini sana ili kusudi nisipoteze hata nukta ya sekunde moja. Tafadhali sana, nina shauku sana kutaka kumjua huyo Sierra, kwa hivyo sitegemei kama utaniangusha kijana hiyo kesho. Alikuwa anajibu vile mzee Hashim. Mr. Isiaka alimtoa wasiwasi mzee huyu na kumhakikisha wazi kabisa kwamba lazima waonane hiyo kesho, na kisha mara baada ya kumaliza maongezi alikata simu. Safari ya mzee Hashimu ilikuwa inazidi kuendelea tu. Mzee huyu alikuwa na uchu mkubwa kweli kweli kutaka kujua hali ya wagonjwa wake Zamaradi pamoja na Angel, binti yule ambaye alikuwa amefanana kwa 100% na binti yake kipenzi ambaye alitoweka nyumbani zaidi ya miaka 20 iliyopita na kuacha yeye pamoja na mke wake katika hali ya kutatanisha. Kwa hivyo basi juhudi zake zote ilikuwa ni kutaka kujua ukweli juu ya Angel. Je, alikuwa ni mtoto wa Fatuma ama ilikuwa imetokea tu amefanana kwa sababu wahenga wanasema kwamba duniani wawili wawili? Na kama ndio alikuwa ni mtoto wake, alimzaa vipi? Hiyo mimba alijitungia wapi kiasi kwamba asijue kabisa kama binti yake alikuwa ni mjamzito? Lakini pia juhudi hiyo hiyo ilikuwa ni kutaka kufahamu siri ya miaka zaidi ya 20 iliyopita, yaani miaka ambayo ndiyo binti yake alikuwa anapotea nyumbani, siri ambayo yule mwanamke wa kuitwa Zamaradi alikuwa amepanga kuzungumza na mzee huyo, lakini kabla hajazungumza ndipo ajali ilipotokea. Jiji lilikuwa limepoa sana. Saa 6 tu jiji karibia lote lilikuwa tulivu. Kumbi zote za starehe zilikuwa zimefungwa. Mitaa mbalimbali, askari shirikishi almaarufu kwa jina la Sungusungu walikuwa wamepewa majukumu ya kuhakikisha kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anatoka nje ya nyumba yake. Jeshi la polisi nalo lilikuwa na jukumu moja tu, nalo ni kupita nyumba moja baada ya nyingine kufanya msako kabambe. Barabarani kote walikuwa wamejaa askari polisi. Hakuna hata kibaka mmoja aliyekuwa anakatiza kokote kule. Jiji la Dar es Salaam lilikuwa limepoa sana. Dar es Salaam ile sio Dar es Salaam hii ya leo. Yaani hii ilikuwa ni baridi kana kwamba sio jiji lenye watu wengi kama ambavyo lilikuwa limezoeleka. Basi wakati hali halisi ikiwa kama hivyo mtaani, huku upande wa pili nako Junior Alikuwa katika hatua ya mwisho kabisa kukamilisha maandalizi yake ya safari. Benja, Dofu pamoja na Chibaba mko wapi? Alikuwa anaita vile mmoja mmoja Junior. Hao walikuwa ni vijana wenzake ambao walikuwa wanashirikiana nao kufanya kazi hiyo haramu. Kwa heshima na taadhima waliitika wote mara moja, kila mtu ambako alikuwepo, na kisha walisogea karibu yake ili kusudi wasikilize kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza nao. Ndipo sasa Junior alipozungumza. Nafikiri sasa namna nzima jinsi itakavyokuwa mmeshaijua. Mimi nitakuwa dereva, Benja utakaa ubavuni mwangu. Alikuwa anazungumza bali Junior, kisha alikuwa kibunduki yake kubwa ya kivita alimkabidhi Benja na kisha aliendelea kuzungumza. Kazi tunayokwenda kuifanya ni ngumu sana na kila mmoja anajua hilo. Kosa moja tu linaweza kugharimu maisha yetu yote, na sote tunaweza kujikuta kwenye matatizo, aidha jela maisha ama kifo. Hivyo basi kile ambacho unatakiwa kufanya ni kuwa makini. Unatakiwa kuwa mepesi wa kufyatua risasi pindi unapohisi kwamba kuna hatari. Na wewe Dofu pia, hebu kamata hii. Utakaa siti ya nyuma pamoja na Chibada, mmoja kulia mwingine kushoto. Jukumu lenu nyinyi watu wawili itakuwa ni kuangalia ni mtu gani ambaye anatufuata. Bunduki hizo ambazo nimewapatia sio miswaki hiyo, bali ni silaha. Hivyo zingatieni haya ambayo nawaambia. Lengo letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kutoka nje ya jiji la Dar es Salaam tukiwa salama. Mpango huu ukimalizika tu basi mtarejea na kuendelea na majukumu mengine, kwa sababu huku ambako tunaelekea hakutakuwa na ugumu wowote ule mwingine. Alikuwa anazungumza pale Junior kuwapanga vijana wake namna kila mtu anatakiwa kutekeleza majukumu yake. Kila mtu alimpatia jukumu ambalo alikuwa anatakiwa kulifanya wakati safari inaendelea. Lengo lao kubwa ilikuwa ni kutoka salama kabisa ndani ya jiji la Dar es Salaam, kwa sababu tayari taarifa walikuwa nazo kwamba kila gari ambalo lilikuwa linaingia na kutoka ndani ya jiji la Dar es Salaam lilikuwa linachunguzwa kwanza, ndipo safari ipate kuendelea. Hivyo basi Junior alikuwa tayari kuhakikisha hakuna ugumu wowote ule ambao utajitokeza kwenye mkakati wao huo wa kuwapeleka manesi wale katika himaya ya Dr. Tambwe huko maporini. Bila shaka sote tumeelewana, sio? Alikuwa anauliza vile swali Junior sababu alikuwa atazama mmoja baada ya mwingine kupitia mwanga hafifu wa chemli ambao ulikuwa umetanda chumba hicho ambacho alikuwa anatumia kusuka hiyo mipango. Ndiyo, binafsi mimi nimeelewa, alikuwa anajibu vile Benja. Hata mimi pia nimeelewa. Chibada naye alikuwa anadakia. Kijana Dofu naye pia hakuwa kimya, alizungumza kwamba alikuwa ameelewa kile ambacho Junior alikuwa amezungumza. Na sasa Junior alitikisa kichwa ishara kukubali jambo fulani, na kisha akajongea chumba cha pili. Nacho pia kilikuwa na giza totoro. Ulikuwa ni mwanga hafifu ambao ulikuwa unatokana na mishumaa iliyokuwa inawaka, ndio ulikuwa unasababisha chumba hicho kugubikwa na mwanga. Alifungua kabati kukuu ambalo lilikuwa ndani ya chumba hicho. Vumbi lilikuwa linatimka na kufanya piga chafya mara tatu mfululizo, na huku kwa mbali panya waliokuwa wamejenga makazi yao ndani ya hilo kabati walikuwa nasikika, walikuwa nakimbizana huku na kule. Lakini Junior hakujali kabisa jambo hilo. Kile ambacho alikuwa nafikiria na kufanya kile ambacho alikuwa amekifuata nacho hakikuwa ni kingine, bali ilikuwa ni kuzichukua kofia ambazo zilikuwa na mfano wa maski. Zilikuwa ni kofia ambazo zilikuwa zimehifadhiwa kwenye begi dogo ambalo alikuwa ameliweka kwenye kabati hilo kuukuu. Hivyo basi alizichukua zile kofia upesi na kisha kurejea kwenye kile chumba ambacho kilikuwa na mwanga wa chemli. Alipofika alimrushia mmoja baada ya mwingine kofia zile na kisha aliwataka wazivae. Nao ni kweli kabisa walifanya kama hivyo. Mko freshi sasa mabraza, mko tayari kwa ajili ya kazi. Nafikiri kwa sasa kazi inapaswa kuendelea. Hiyo ni kinga dhidi ya wale watu ambao mnafahamiana nao. Kwa sasa pindi itakapotokea mnakutana uso kwa uso, kamwe hakuna ambaye ataweza kuzitambua sura zenu. Haya, mara moja Benja anaenda kawatoe ndani mabinti wale ili kusudi tuanze safari mara moja. Alikuwa anazungumza pale Junior. Ni kweli kabisa Benja alifanya kama hivyo ambavyo alikuwa ameamrishwa. Alikwenda kufungua mlango ule wa chumba kile ambacho alikuwa amewafungia wale manesi wawili. Nao walishtuka sana kuona mlango ulikuwa umefunguliwa kwa pupa. Walitetemeka kweli kweli wakihofia kupoteza nafsi zao. Hivyo basi mara baada ya Benja kuingia, aliwasha taa na mwanga mkali ulimulika chumba kizima.
Safari imeshawadia sasa mabinti. Bila shaka mtakuwa mnakumbuka vizuri kila kitu ambacho niliwaambia. Na sasa narudia tena kuwakumbusha kwamba yule atakayethubutu kufanya kosa ataadhibiwa kiuhalali kabisa na sio kionevu. Hamko hapa kwa ajili ya kuuawa, bali tunataka kuwatumia nyinyi ili kusudi sisi tufaidike. Na ndio maana mnaona mnapata huduma nzuri ambayo inatakiwa. Haki zote za msingi ambazo anatakiwa kupewa binadamu mnapatiwa bila shida yote ile. Ni kwa sababu gani mnajua? Jibu lake ni kwamba nyinyi ni watu wa faida katika upande wetu. Kwa sasa kazi yetu itakapokamilika, tutawaachia huru muende kuonana na familia zenu. Lakini kwa sasa twendeni mkatutumikie. Alikuwa anazungumza bila kwa msisitizo Bwana Benja, na huku uso wake ulikuwa ndani ya kofia ile ambayo ilikuwa imeziba asilimia kubwa ya uso wake, huku pua, macho pamoja na mdomo wake ndivyo vilikuwa vinaonekana. Muonekano huo uliwafanya mabinti wale kuzidi kuogopa zaidi. Hofu kubwa ilikuwa inazidi kuwatanda katika mioyo yao. Ni kweli kabisa walitii agizo hilo, walitembea kwa wasiwasi. Wao walikuwa mbele, Benja alikuwa nyuma. Waliingizwa ndani ya gari maalum ambalo walikuwa wameliandaa. Ilikuwa ni Noah iliyokuwa na rangi nyeusi ndio ambayo walikuwa wanatumia. Walikuwa makini kweli kweli, kwa sababu hata plate namba za gari hilo pia zilikuwa ni za uongo. Yote hiyo ilikuwa ni janja tu kuhakikisha kwamba umakini unaimarika kila sehemu. Dakika 5 tu zilitosha kila kitu kumalizika. Sasa safari ilianza rasmi kwa mwendo wa kawaida kutoka kwenye mtaa huo kuingia barabara kuu. Lakini kabla hawajamaliza mtaa ule, ghafla mbele yao walitokea askari shirikishi zaidi ya 6. Mkononi walikuwa wameshikilia dhana asilia. Kuna baadhi walikuwa wameshikilia vilungu na wengine walikuwa wameshikilia vishoka. Askari hao walipoliona gari hilo wakalipungia mkono wakilitaka gari hilo lisimame. Dereva alikuwa ni Junior. Ni kweli kabisa alisimamisha gari hilo mara tu ya kuwafikia. Tunahitaji kujua ndani kuna kitu gani humu, lakini pia tunataka kujua nyinyi ni akina nani. Inakuwa vipi mnatembea wakati taarifa imeshatolewa mchana kwamba hatakiwi mtu yoyote kutoka ndani ya nyumba yake isipokuwa kwa kitengo maalum na kwa ruhusa maalum? Askari shirikishi mmoja alikuwa anafoka vile na huku alikuwa anamsubiria Junior upande ule ambao alikuwa ameketi. Maneno hayo alikuwa anazungumza kwa sauti ya kujiamini kabisa, na huku kirungo chake alikuwa anakipiga kwenye kiganja chake cha mkono wa kulia. Alikuwa anajiamini kuliko kawaida askari huyo. Lakini hata hivyo Junior hakumjibu chochote kile, alisha kumtazama tu. Lakini muda mfupi tu ghafla baadaye akalitaja jina la Dofu, na kitendo hicho kilimfanya Dofu ajue ni kitu gani ambacho alikuwa anatakiwa kufanya. Basi kufumba na kufumbua, Dofu akamrarua risasi 3 askari huyu shirikishi. Alipasuliwa kifua na kisha pale pale Junior aliwasha gari na kuondoka kwa kasi ya ajabu. Lakini mlio wa risasi ukazua jambo. Askari wote waliweza kusikia vizuri na kisha walipeana taarifa. Na mara baada ya Junior pamoja na wenzake kuingia barabara kuu, tayari walikuwa wameshaingia kwenye rada za jeshi hilo ambalo lilikuwa limeamua kufanya msako kabambe wa kuwatafuta manesi wale waliokuwa wamevutia katika mazingira ya kutatanisha. Gari yao ilikuwa inafuatwa huku kwa nyakati tofauti askari wale walikuwa wanaonekana kurusha risasi. Ikabidi sasa Dofu, Benja pamoja na Chibada wafanye kazi ambayo ilikuwa inapaswa kufanywa. Lilikuwa ni sokomoko la aina yake, lilichukua nafasi. Yote hiyo ilikuwa ni harakati za kuhakikisha kwamba Junior alikuwa anatoka salama, anamaliza kazi ile ambayo alikuwa amepewa na Taita Bonge. Lakini sasa wakati hayo yanajiri huko upande wa pili, sasa kule kwa Dr. Tambwe, usiku huu Nzera anaamua kutoroka ndani ya ngome ile ya Dr. Tambwe mara baada ya kuona kwamba Jefu, mtu ambaye alikuwa anamtumainia na kumwamini kwamba atakuwa ni msaada mkubwa kwake kufanikisha ndoto zake za kurejea nyumbani, alikuwa amegeuka, amekuwa ni mtu mwingine kabisa na wala hawezi kabisa kumsaidia kwa sasa. Tukiendelea sasa kusalia hapa hapa Dar es Salaam, kamanda wa kikosi hicho cha msako wa wahalifu aliofanya uhalifu pia kutoweka na wauguzi katika hospitali ile ya Amana alikuwa anaitwa Chongo Edward. Alikuwa anaongoza kikosi kwa juhudi kubwa kweli kweli kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa kabisa. Kwa sasa kitendo cha kupokea taarifa kupitia redio kolu, upesi upesi alitokea barabara kuu kwa lengo la kuiwahi gari ile ambayo walikuwa nahisi kabisa kwamba itakuwa na jambo. Alikuwa anatumia usafiri maalum wa pikipiki.
Mashine hii aina ya baja ilikuwa na kasi ya ajabu kweli kweli. Alichochea kweli kweli kuifuata gari ile ya kina Junior, na wakati huu alikuwa anamimina risasi za malengo kuelekea kule ambapo gari ile ilikuwa inaelekea. Lakini kutokana na jinsi ambavyo Junior alivyokuwa akiendesha gari kwa ustadi mkubwa, kwa kuipeleka kulia na kushoto, iliweza kupelekea Kamanda Chongo Edward kukosa shabaha ya kuihada gari hiyo. Na punde si punde naye akajikuta kwenye wakati mgumu, kwa sababu vijana Chibada pamoja na Dofu hawakuwa nyuma kabisa kwenye kujibu mashambulizi, nao walikuwa wanashambulia kwa zamzamu. Pindi mmoja alipokuwa anajichomoza kupiga risasi, mwingine alikuwa anaendelea kujaza risasi kwenye silaha yake na kisha kushambulia. Walikuwa wanashambulia kwa mwendo wa zamzam. Hakikisheni kwamba hiyo gari haiwapiti kabisa, isivuke Wami. Over, over, mmenipata? Kamanda Chongo, mkuu wa kitengo hicho cha msako kabambe, alikuwa anatoa maelekezo kwa askari wake walioko mbele yao. Alikuwa anasisitiza kuwataka askari wale wawe makini kuhakikisha kwamba hilo gari la kina Junior halipiti kabisa katika mipaka ya Dar es Salaam na kutoka nje. Lakini punde mara baada ya kutoa taarifa hiyo, ghafla pikipiki yake ilipigwa na risasi kwenye tairi lake la mbele, ikazuka pancha iliyopelekea kuyumbishwa, na kwa kuwa alikuwa katika mwendo mkali, alianguka vibaya sana na akapigiza kichwa chake chini kwenye lami. Habari yake ilikuwa ndio imekomea hapo. Safi sana, kazi nzuri sana ameifanya. Junior alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anacheka kwa ushindi. Alikuwa anawapongeza vijana wake kwa kazi madhubuti ambayo alikuwa ameifanya ya kuhakikisha kwamba Kamanda Chongo alikuwa anakatwa maini. Lakini hata hivyo bado kulikuwa na kikosi kingine ambacho kilikuwa nyuma yao, zaidi kalandinga mbili ambazo zilikuwa zimesheheni askari polisi waliokuwa na silaha kubwa kubwa za kivita zilikuwa zinawafuata kwa kasi nyuma yao. Na pindi walipoona kamanda mwenzao alikuwa ameshakatwa upepo, waliamini kabisa kwamba sasa gari lile lazima litakuwa limebeba magaidi na ndio ambao wamehusika na tukio lile ambalo lilikuwa limetokea pale Amana hospitali. Kwa hivyo sasa madereva wa karandika hizo walikuwa wamehamasika kuongeza mwendo maradufu zaidi ili kusudi kuweza kuwafikia na kisha kuwafanya kitu kibaya kwa kufuata maelekezo ya aliyekuwa kiongozi wao ambaye yeye alikuwa ametangulia kupoteza maisha, Inspector Chongo Edward. Alikuwa amewaambia kwamba kama wakibahatika kuwakamata wale wahalifu na wakajihakikisha kwamba wao ndio wahusika wakubwa wa tukio lile, basi hakutakuwa na haja ya kuwafikisha mahakamani kusomewa mashtaka, isipokuwa wanastahili kifo na sio vinginevyo. Hayo yalikuwa na maagizo pia kutoka serikalini na tena kutoka kwenye kitengo cha juu kabisa. Makamanda hao walitembeza magari yao kwa kasi kubwa kweli kweli, ikiwa sasa muda ule ule Junior naye alikuwa anatembeza gari lile kwa kasi mno. Noah ile ambayo Junior alikuwa anaiendesha ilikuwa ni nyepesi kuliko kawaida. Ilikuwa inakimbia kwa kasi kubwa kweli kweli, kiasi kwamba Dofu, Chibada pamoja na Benja wakajikuta walikuwa wanaingiwa na mchecheto kwa kasi ya ile gari. Lakini hali ilikuwa tofauti kabisa kwa kijana Junior. Yeye aliona kama vile gari imekuwa nzito na haitembei kabisa vile ambavyo alikuwa anataka yeye. Walijua kabisa balaa gani ambalo linaweza kutokea endapo kama watashindwa kwenye mpango wao wa kutoka salama hapa Dar es Salaam. Na sasa walikuwa wanakaribia Wami, eneo ambalo ndiko kikosi kikubwa cha makamanda kilikuwa kimetoa kambi. Macho na fikra zao zote zilikuwa kule ambako ilikuwa inatokea gari. Na kwa kuwa Inspekta Chongo alikuwa ameshawapatia taarifa ya kudhibiti gari hiyo ambayo ilikuwa inatokea huko mjini, hivyo basi makamanda wale wote walikuwa tayari kwa ajili ya kuizuia hiyo gari. Lakini pia muda huo huo walimruhusu Komando Martin aendelee na safari yake, ambaye walikuwa wamemweka chini ya ulinzi kwa dakika kadhaa. Hakuwa na kitambulisho ambacho kingeweza kumtambua yeye alikuwa ni nani. Lakini kupitia makamanda wawili watatu walithibitisha juu ya komando huyo kwamba walikuwa wanamjua. Ilibidi sasa pewe ruhusa ya kuondoka zake, naye aliondoka kwa kasi ya ajabu kuwahi ngome ya Dr. Tambwe, huku katika moyo wake alikuwa na kisasi tele. Dakika chache tu mara baada ya Komando Martin kuondoka, gari lile ambalo lilikuwa limebeba watu waliotumwa kazi na adui yake lilionekana kukaribia mahali pale ambapo alikuwa ametulizwa kwa muda mrefu sana. Kwa mbali Junior alihisi mbele yake sio salama. Aliwakumbusha umakini vijana wake ambao walikuwa nao, na huku kichwani mwake alikuwa na dhamira moja tu, kuzima taa za gari yake pindi atakapokaribia Wami, hasa hasa sehemu ile ambayo alikuwa anatilia mashaka. Jamani, sasa wote jiandaeni, washusheni chini hao mabinti, kuna kitu nataka nikifanye hapa. Alikuwa anazungumza pale Junior kwa sauti iliyokuwa na mamlaka, Upesi upesi bila kupoteza muda, mabinti wale walishushwa chini kabisa ili kusudi kama watashambuliwa basi isiwe rahisi kabisa wao kudhurika. Ndipo sasa John alipoendesha kwa kasi gari hilo na huku alikuwa amemshusha chini kidogo uso wake. Shambulia, shambulia, shambulia! Ghafla amri ilisikika ikitoka kwa mmoja kati ya makamanda. Milio ya risasi ililindima kweli kweli kama njugu. Hatimaye sasa Dofu alipigwa risasi ya kichwa akafa pale pale. Mvutano ulikuwa ni mkubwa kweli kweli kuliko kawaida. Mabinti wale waliotekwa, kila mtu alijikuta alikuwa anasali kwa imani yake ili kusudi Mwenyezi Mungu awaokoe dhidi ya mabalaa hayo yaliyokuwa yanawatokea. Milio ya risasi ndiyo ilikuwa imeshika hatamu, lakini Shibada naye katika hali ambayo John hakuwa ametarajia, naye alipigwa risasi ya mkono wa kulia. Maumivu makali yaliyokuwa anayasikia yaliyofanya kupiga yowe na kushindwa kabisa kuendelea na mashambulizi dhidi ya jeshi hilo la polisi ambalo hili walikuwa wamekaa pale barabarani kwa ajili ya kuwakamata. Tukielekea sasa huku upande wa pili nako ilikuwa ni kwenye ngome ya Dr. Tambwe. Nzela mara baada ya kuanza kwa kina na kuona kwamba Jeff alikuwa hana chochote cha kumsaidia, sasa aliamka kwa ajili ya kutoroka. Aliona ni bora tu atoroke kuliko kuendelea kuishi na maharamia hao. Kwa utulivu mkubwa kabisa, huku akiwa anahakikisha hakuna yeyote atakayejua kama alikuwa anatoroka, aliteremka kitandani ambapo alikuwa amelala. Aliyavua yale mavazi ya kijeshi ambayo alikuwa amevalishwa. Alivaa yale mavazi yake ya kiasili ambayo alikuwa ametoka nayo kwenye ile ngome ya Malkia Sierra. Dakika mbili tu zilimtosha Nzela kumaliza kuvaa. Sasa basi alianza safari. Alitembea kwa kunyata huko macho yake alikuwa anatazama kila upande. Alikuwa anatembea mwendo wa polepole kutoka ndani ya nyumba hilo ambalo lilikuwa ni jumba kubwa kweli kweli katikati ya msitu. Hatimaye sasa Nzela alitoka nje. Msitu wote ulikuwa tulivu kabisa kwa sababu ulikuwa na usiku mnene. Kwa mara nyingine tena aliangaza macho yake huko na kule kuangalia hali ya usalama ili kusudi asipate kikwazo chochote pindi atakapoamua kujitosa ndani ya msitu ule ambao alikuwa anautazama mbele yake. Sasa aliona hali ilikuwa ni hali ya utulivu, hakuwa na mtu yoyote ule akiwa analandalanda muda ule. Hivyo basi ndipo upesi alipoamua kutimua mbio. Lakini wakati Nzela anamalizia hatua ya mwisho kutoka ndani ya msitu ule, ghafla alionwa na mtu mmoja, ambapo mtu huyu alimshtua mwenzake na mara moja wakafuata kule ambako Nzela alikuwa anaelekea. Wakati huo Dr. Tambwe alikuwa anastuka kutoka usingizini, anajikuta alikuwa anapata tabu. Hisia za kimapenzi zilikuwa zinautawala ubongo wake. Alikuwa anatamani kupata mwanamke wa kuzishusha hisia hizo. Tendo la ndoa ndilo ambalo Dr. Tambwe alikuwa analihitaji kwa muda huu. Hivyo basi, kwa sababu alijua binti Nzela alikuwa naye, basi hakuwa na budi kuchukua maamuzi ya kwenda chumba kile ambacho alikuwa amelala kwa ajili ya kumlazimisha kufanya naye mapenzi, kwa sababu alijua fika kabisa kwamba sio rahisi binti huyo kukubali kile ambacho atakuwa anahitaji. Hakusahau kuchukua bastola yake, alitoka nayo kama kigezo cha kumtishia pindi atakapomkatalia haja ya moyo wake. Dr. Tambwe hakujua kabisa kwamba Nzela alikuwa ameamua kutoroka mpaka pale alipoingia kwenye chumba chake na kukuta kitandani hakuna mtu zaidi ya kukuta mavazi yale ambayo alishawahi kumpatia avae. Dr. Tambwe alishtuka kweli kweli. Hakuamini kabisa macho yake kile ambacho alikuwa anaona. Hakuamini kabisa ujasiri gani ambao alikuwa nao yule binti. Lakini hata hivyo baadaye alihisi kabisa kwamba Jeff atakuwa anahusika katika hilo la Nzela kutoroka. Yote itakuwa ni kwa sababu ya kile kikao kifupi ambacho walikuwa wamekaa. Kwa hivyo sasa aliamini fika hata Jeff yamkini akawa ametoroka. Basi akiwa mwingi wa jazba, Dr. Tambwe alielekea kwenye chumba cha pili, na huku kichwani mwake alikuwa na maamuzi mawili. Maamuzi ya kwanza kabisa ni kumuua pindi atakapomkuta chumbani, lakini pia maamuzi ya pili ni kumsaka popote pale alipo endapo kama naye atakuwa ametoroka. Wakati Dr. Tambwe anaelekea chumba kile cha Jeff, huku akiwa na wingi wa jazba ambayo ghafla imemfanya agubikwa na maamuzi magumu dhidi ya Jeff. Tukielekea huku upande wa pili sasa kwa binti mwenyewe Nzela, anaonekana alikuwa na timu wa mbio ndani ya msitu ule usiku huu wa manane. Alikuwa anakimbia bila kukata tamaa binti wa watu. Kuna wakati alikuwa anaanguka na kujikwaa, lakini alikuwa anajitahidi kunyanyuka na kisha kuendelea tu na safari. Lakini wakati yupo kwenye harakati hiyo ya kuyaokoa maisha yake, huku akiwa na kiu kubwa kwelikweli kuiona familia yake ambayo hajaitia machoni kwa muda mrefu, mara ghafla Nzela aligongwa na nyoka katika eneo lile lile ambalo Eva alishawahi kugongwa na nyoka.
Na nyoka alikuwa na mwenye sumu kali sana ambayo haikuchelewa kabisa kuondoa maisha ya binti huyo. E Mungu wangu, naomba nisimamie. Tazama jinsi gani ambavyo mja wako anavyoteseka muda huu. Okoa maisha yangu. Kama hii ndio sababu ya kifo changu, basi naomba toba. Nisamehe makosa yangu yote niliyowahi kutenda wakati wa uhai wangu. Nipatie nuru pinde mboni za macho yangu zinapofumba na nafsi yangu kuondolewa. Alikuwa anazungumza pale Nzera, na huku alikuwa ameketi chini, alikuwa amekamatia mguu wake ambao ulikuwa umekumbana na dhoruba ya kugongwa na nyoka. Alikuwa anahisi wazi kabisa kwamba hataweza kupona tena. Hakuona kabisa mtu yeyote wa kuweza kumkomboa, na hiyo ndiyo sababu ambayo ilimfanya asali toba ya mwisho kabla roho yake haijaacha mwili. Hofu ilikuwa imemjaa kweli kweli binti huyo. Hakuwa na tumaini lolote mbele yake. Lakini wakati akiwa kwenye hali kama hiyo na moyo wake ukifukuta, ghafla akatokea mtu mmoja ambaye hakuweza kabisa kumtambua sura yake kwa sababu ya giza ambalo lilikuwa limetanda. Hata hivyo alitazama mara moja tu, mara baada ya hapo hakujua kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Mtu huyu ambaye alikuwa ametokea aliingiza mkono wake kwenye mkoba mdogo ambao alikuwa amevaa na kisha kutoa jiwe dogo akaligusisha kwenye mguu wa Nzera ule uliogongwa na nyoka. Jiwe lile ambalo lilikuwa na uwezo wa kufyonza sumu likanasa kwenye jeraha lile. Wakati ule ule pia alikuwa anafunga kamba Nzera kwenye paja lake kwenye mguu ule ambao alikuwa ameumia. Sasa aliamini kabisa kwamba binti huyo yuko salama, akambeba begani na kisha kuondoka naye. Bado hakuwa ametambulika kabisa huyo mtu alikuwa ni nani. Kichwani alikuwa na nywele nyingi ambazo zilikuwa zimejisokota mfano wa rasta. Alikuwa amevaa mavazi ya kiasili, yani kuanzia mavazi mpaka mkoba wake vyote vilikuwa vimeundwa kwa ngozi. Mgongoni mwake alikuwa amefungashia mishale na mikuki, na huku mkononi alikuwa amebeba upanga. Alikuwa kamili gado kabisa jamaa huyo. Alitembea kwa makini kupasua pori la msitu huu ambao Nzera alikuwa anapambana nao kuukimbia ili kusudi kuikwepa hasira ya Dr. Tambwe. Lakini hata hivyo akajikuta alikuwa anagongwa na nyoka hata kabla ya kumaliza. Lakini pia anapokea msaada kutoka kwa mtu ambaye hajamtambua kabisa alikuwa ni nani, licha ya kwamba alikuwa amemuona mara moja. Jamaa alikuwa anazidi kuchanja mbuga tu na alikuwa anafurahia safari hiyo kwa sababu alikuwa anasikika alikuwa anapiga mruzi wa wimbo wa asili. Lakini wakati safari yake imekolea, ghafla akapigwa teke kwa nyuma kiunoni. Aliwaweseka kweli kweli, alimanusura anguke chini, lakini akajitahidi na kusimama kidete. Aligeuka nyuma yake ili kusudi kumtazama huyo mtu ambaye alikuwa amempiga. Kabla hajamuona alipigwa ngumi tatu mfululizo usoni, jambo ambalo likamfanya endelee kuweweseka kwa mara nyingine tena. Ikiwa sasa muda ule ule bunduki zilikuwa zinakokiwa na kisha kuwekewa bomba la bunduki kichwani. Bwana, huyu mtu aliyemwokoa Nzera msituni alikuwa ni nani? Lakini pia hawa jamaa waliomvamia hapa pia waliokuwa ni akina nani? Komando Martin yuko njiani anakuja kumsabaratisha Dr. Tambwe. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 11. Mimi naitwa Felix.